Mwanaafrika Mashariki, karibu tena DADAZ Jikoni. Leo ni Jumatano, tunaangazia upishi na DADAZ Jikoni. Niko na bidada hapa, kama unamkumbuka yule alitupikia mini donut, bidada wa kuitwa Toto Cake ambaye alitupikia mini donut, na leo tunakuja kupikiwa mitai. Mitai unaijua we? Sote za kwa bwana kumvalisha shingoni. Tuungane naye hapa Toto Cake anatuambia hii mitai ni nini.
Kwa majina naitwa Mariam, jina maarufu Toto's Cakes. Leo tumekuja na pishi la mitai. Mitai ni maandazi yenye sukari ya juu, yani sisi kwetu kule Mombasa ndo tunaita mitai. Huku Wabongo wenyewe wamezoea kuita maandazi ya sukari, sijui maandazi nini. Kwa hiyo karibuni sana DADAZ Jikoni, mahitaji yetu ndo haya hapa. Tupo na sukari kwenye mitai, tunatumia sukari. Sukari inatumika kwenye shira, yani ukishakaanga ndo unakuja kuweka sukari baadaye. Tuko na siagi kidogo, chumvi, nini, unga, hamira, maji na mafuta kukaangia. Na maziwa hapa. Maziwa unaweza kutumia maziwa ama unaweza kutumia tui. Wengine hata wanakanda tu kwa kutumia maji basi. So kwa rahisi zaidi unaweza kutumia blender ukavichanganya hivyo kama vile unavyopika kaimati. Unavichanganya ndo yani kimiminika na siagi pamoja na hamira ili kushtua ile hamira ifanye kazi kwa haraka. Kama una haraka, lakini unaweza pia ukafanya tu hivi polepole, haina shida. Kwa hiyo hapa tunakuja kusaga vile vitu vyetu ambavyo tutakuja kuchanganya kwenye unga wetu kupata urahisi. Tunachanganya maziwa yetu hapo, tunaweka maziwa, chumvi tutaweka kwenye unga, siagi tutaweka kwenye maziwa, na hamira nayo pia tutaweka kwenye maziwa. Tunakuja tunasaga ndio tutie kwenye unga. Tunachukua unga. Hivi ni vya mwishoni kabisa tukiwa tunatengeneza shira yetu. So unga wetu ndio huu hapa, unautengeneza, unakuja unatia taratibu huku unakanda. Usiwe mgumu sana wala mwepesi sana, yani size ya wastani. So lazima kwamba umesaga vitu vyote basi utumie mchanganyiko wote, hapana. Ufinika, unaweka pembeni. Baada ya nusu saa unakuja unafungua. Tunakuja tunachukua unga wetu, tunatengeneza mitai yetu sasa. Huu ndo muda wa kusukuma ili kupata mitai yetu. Kwanza unaukanda kidogo, yani unaushtua ushtua. Kwa hiyo hapo unakuja unakata mitai yetu. Utaifinika mpaka baadaye, ili baada ya kuumuka robo saa nusu saa unakuja unakaanga sasa. Tunakuja kuchoma mitai yetu. Kwa hiyo tunatia sukari yetu, hiyo ni kipimo kama cha robo, na maji nusu kikombe. Kwa hiyo tunakuja tunatia shira yetu kapeti. Tunakuja unaiweka hapa ili ipate mvuke mvuke, huku unapeta.
Hii asili yake tumesema Mombasa hii, eh? Ndio kwenu kule Mombasa.
Sasa hii mnakuwa mnashushia na nini mitai?
Hii chai, kahawa, kwa sababu ina sukari, so lazima upate na kitu cha sukari tena zaidi, yani kuongeza sukari, kahawa, upate hata maji ya baridi, chai, so lazima utie sukari, hivyo hivyo washushia inaenda.
Basi moja kwa moja acha mimi nipate kuonja mitai. Bismillah.